Inawezekana wewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajiuliza sana kuhusiana na mimba ya Aunt Ezekiel miezi kadhaa iliyopita nyuma, lakini pia inawezekana ulikuwa unajiuliza sana ni nani baba mzazi wa mtoto ambaye Aunt Ezekiel amejifungua siku kadhaa ambazo zimepita hapa nyuma, kwa sababu Auntie amekuwa mgumu sana kutuweka wazi kuhusiana na baba wa mtoto ambaye amejifungua siku za hivi karibuni. Watu walikuwa na dauti sana, huenda baba mzazi akawa Kusah, lakini niliona kuna watu walienda mbali sana mpaka wakasema huyu mtoto bana ni wa Diamond Platnumz. Nafikiri kimya kingi siku zote huaga kina kishindo bwana. So yule ambaye mlikuwa mna doubt ama watu walikuwa wanajiuliza sana kama huenda ndo akawa baba mzazi wa mtoto wa Aunt Ezekiel, imefika kipindi nafikiri mmepata majibu, kwa sababu Kusah ndo jamaa ambaye ameamua kumlisi jamaa yetu Mose Iyobo kutokea pale WCB. Aunt Ezekiel na Mose Iyobo wana mtoto ambaye anajulikana kama Kuki. So siku kadhaa zilizopita nyuma tuliona jamaa wameachana, walikuja wakarudiana hivi Aunt Ezekiel na Mose Iyobo, lakini siku zimeenda zimeenda vitu kama vimekataa hivi. Unajua sometimes wanasema kuforce sana inakuwaga it makes sense. So jamaa wamepigana chini, lakini pia mtu mzima Kusah ambaye alikuwa ni boyfriend wa Ruby na naweza nikasema ni ex boyfriend this time, so amechukua nafasi ya jamaa Mose Iyobo, dancer maarufu kabisa kutokea WCB pale kwa Diamond Platnumz. So kuna watu walikuwa na diss kwamba Mondi ndo mtu ambaye ameamua kumzunguka mtu mzima Mose Iyobo, na ndio maana Aunt Ezekiel amekuwa hataki kumtaja baba mzazi wa mtoto wake. Taarifa ambazo ukizichunguza sana unakuja kugundua kama hazina ukweli hivi, kwa sababu leo Kusah na Aunt Ezekiel ameamua kutuweka wazi. Leo ni 40 ya mtoto wa Aunt Ezekiel. So baada ya kuona imefika 40 ya mtoto alafu amfiche baba, inakuwa kama it makes sense hivi. So ameamua kutuweka wazi kwamba Kusah ndo mtu ambaye amelisi utamu wa mtu mzima anajulikana kama Mose Iyobo kutokea pale WCB. Ni mara kadhaa sana Aunt Ezekiel amekuwa akifanyiwa interview, anaulizwa kwamba unaonekana upo na Kusah sehemu kadhaa kadhaa hivi na vile, lakini Aunt Ezekiel amekuwa kama msiri hivi, hataki kumweka wazi baba mtoto. Siku zimeenda kama siku zote ambavyo mimi nimekuwa nikiwaambia kwamba tunatakiwa kusubiri kwa sababu vitu huaga siri, yani siku zote siri huaga sio siri, maybe ikiwa ya mtu mmoja bwana. So tumeona kama Aunt Ezekiel ameamua kutuweka wazi baba mtoto ni yule ambaye wengi mlikuwa mna doubt kwamba unaonekana sana na Kusah, lakini pia Aunt Ezekiel alikuwa anatuambia Kusah ni kama kaka yake anaishi naye tu na vitu kama hivyo hapo, lakini pia tuliona Aunt Ezekiel mwenyewe alidai kama mtu mzima Kusah Kusah mwenyewe alidai kwamba mtu mzima dada yetu Aunt Ezekiel ni kama dada tu, anaishi naye, wanaheshimiana, hakuna mahusiano ambayo yanaendelea. Lakini tumeona bwana leo kwenye 40 kila kitu kimekuwa hadharani, na Aunt Ezekiel pia amesema kwamba kama itawezekana ana mpango wa kufikisha watoto hata wanne hivi, haoni shida, na huo ndo mpango ambao wanao. Lakini pia Kusah kama Kusah ana mtoto ambaye amezaa na mwanamke mwingine, nafikiri ni Ruby, lakini pia Ruby kama Ruby baada ya kuachana tumeona kidogo kama ametulia hivi, hatujapata taarifa ya mtoto. Lakini pia Mose Iyobo sijaona kama amepata mtoto mwingine nje na mtoto ambaye amezaa na Aunt Ezekiel. Aunt Ezekiel bwana, kwa upande wake kuzaa watoto inaonekana kama sio mada kubwa sana, ni kitu cha kawaida sana yeye kumletea mwanaume mtoto. So kama una shida na mtoto hivi na uko serious na mahusiano, ukiona time nyingine hata Ezekiel amepigana chini na mtu mzima Kusah, basi dandia train au vipi bana, uchukue nafasi, kwa sababu dada yetu bana, mambo ya kuzaa haoni shida kabisa. Kuna comment nyingi ambazo nimepita nazo hapa, nimeona watu wanampongeza sana anti kwa kuamua kuzaa watoto au vipi bana, lakini pia kuna watu wanamlaumu kwa sababu Kusah ni mdogo sana kwa Aunt Ezekiel kiumri. Lakini pia kuna naona anti pia ameulizwa kuhusiana na miaka na Kusah pia amekubali kwamba ni kweli anti ni mkubwa kwangu, lakini hai make sense ukubwa. Kuna watu wanasemaga age is just a number tu, vipi bana. So Kusah pia amethibitisha hilo kwamba ni mkubwa kwake, lakini hilo halimfanyi yeye kushindwa kuwa na mahusiano na Aunt Ezekiel. Aunt Ezekiel pia ameonyesha kama anampenda sana jamaa, lakini pia amesema hata kama amemzidi umri so what, kwa sababu vitu vinaenda au vipi bana. So tuna vitu vingi vya kujifunza kwa sababu wawili wakipendana No matter what, mambo yanakuwa yanaenda vizuri sana mtazamaji, au vipi bana? So mimi kama mimi nimpongeze sana Aunt Ezekiel kwa kitu ambacho amefikia, lakini pia mtu mzima Kusah kwa maamuzi ambayo ameamua kuyafanya, kutokusikiza watu, "Oh, huyo mkubwa sijui nini," lakini jamaa ameamua kukaza hivi bwana, ameamua wafanye maisha. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlocked.